Hiyo ndege iliporudi Endebess waende pamoja na marehemu Johana Ng'eno. Swali ni kwamba nani alimwambia Senator Allan Chesang asiingie kwa hiyo ndege? Sisi nataka nauliza, baada ya hiyo wale maafisa wote walisimamia Kenya Airports Authority, wale maafisa wote walisimamia Kenya Airports Authority wakaondolewa. Sisi nataka kuuliza hapo Eldoret Airstrip iko kamera ya CCTV. Tunataka kutolewe hiyo footage kati ya saa 8 na dakika 29 na saa 9 na dakika 7 saa ile hiyo ndege iliondoka. Tunataka hiyo CCTV iletwe, Wakenya wajue huyu alileta mafuta ni nani, alitumwa ni nani, kwa nini mafuta na iko hapo Eldoret Airstrip ililetwa kutoka Lodwar? Kwa nini Allan Chesang aliambiwa asiingie kwa hiyo ndege na ni kwa nini? Kwa nini wale maofisa wanasimamia Kenya Airports Authority waliondolewa baada ya kifo ya Johana Ng'eno? Tunataka kusema, tunataka uchunguzi na hatutaki ufanywe na DCI Kenya huyu Mohamed Amin, kwa sababu kazi yake ni cover up. Pia hatuwezi amini Kipchumba Murkomen, hatuwezi muamini kwa sababu alikuwa anashindana na Johana Ng'eno uongozi wa Kalenjin, mambo ya Kingpin, si ndio? Kwa sababu huyu Johana Ng'eno alikuwa amepata umaarufu, sio kuwa kiongozi peke yake wa Kipsigis, lakini wa jamii ya Wakalenjin. Na mimi naonelea na ninajua alikufa ndio aondokee wengine, kwa sababu alipata umaarufu sana ya kwamba William Ruto akiondoka, Johana Ng'eno ndio angekuwa kiongozi wa jamii ya Wakalenjin. Na kwa hivyo wale wakina Murkomen ambaye wanatafuta hiyo nafasi, they are suspects in this matter. Na kwa hivyo tungetaka kuuliza Murkomen anajua nini kuhusu nani alipiga simu ndio huyu driver aachiliwe? Anajua nini kwa nini watu wa KAA wakubwa walipigwa transfer? Sisi nataka kuuliza Rais William Ruto, kama mikono yako ni safi kwa hii maneno, utuagizie uchunguzi, sio na polisi ya Kenya, polisi ya Uingereza, Scotland Yard, wakuje hapa wachunguze nini na ni nani alimuua Johana Ng'eno. Kama Scotland haipatikani, utafute FBI kutoka Marekani. Lakini watu ya Emurua Dikirr, familia ya Johana Ng'eno na mimi mwenyewe na Wakenya, hatuwezi amini Murkomen, hatuwezi trust National Police Service ya kwamba anaweza fanya uchunguzi ijulikane ni nini ilimkula Johana Ng'eno. Mimi nataka niambie, nimemwambia mama na ninamwambia nyinyi wakaaji wa Emurua Dikirr, William Ruto akikataa kuleta uchunguzi kutoka nje ya kifo ya marehemu Johana Ng'eno, mwaka ujao nikichaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, wiki ya pili nitaleta watu ya kuchunguza kifo ya marehemu Johana Ng'eno ndio iweze kujulikana ni nini ilimkula, si ndio? Na tunataka kuuliza kwa nini haraka ya kumzika ilikuwa ni ya nini? Tena nikuambie Rais William Ruto na watu yako, mlikosea hii familia. Mlikuja hapa mkaahidi mambo mingi, hamwezi rudi hapa. Saa ile mmesikia Riggy G amefika ndio mnakimbia hapa. Sasa vile nitaondoka mtawachana na hiyo familia. Lakini naambia mama na familia msikuwe na wasiwasi. Riggy G yako tuko na marafiki. Huyo ndugu, huyo mtoto wa mama ako hospitali Eldoret. Mimi na marafiki zangu tutashughulikia, tulipe hiyo bill aweze kuja nyumbani. Mama pia ameniambia serikali ilikuwa imwahidi kaburi ya Johana Ng'eno mahali amezikwa, watamjengea nyumba nzuri hapo ya kivuli, ndio marehemu asinyeshewe na asihangaishwe na jua. Wamemdanganya miezi hiyo yote. Mama ameniambia, wewe Riggy G ni mtu ya ukweli, ulisema utakuja na umekuja. Na kuomba wewe, kwa sababu naona ni mtu mzuri na ni mtu ya ukweli, ukipenda ukuje unijengee hiyo nyumba, Ndio marehemu Johana Ng'eno asipigwe na mvua, asipigwe na jua, na nimekubali nitajenga hilo nyumba kulingana na vile mama ameniuliza, na nimemwambia hiyo mambo ameniuliza ni mambo kidogo sana, kwa sababu Johana Ng'eno ni rafiki yangu. Kwa hivyo hiyo mausoleum nimesema tutatuma watu waangalie design ile mama atapitisha, na mara moja tutamjengea pahali mzuri, kwa sababu ndio mama mzazi ameniomba na nimekubali, kwa sababu sisi tunaheshimu wazazi, na mzazi wa rafiki yako ni mzazi wako. Huyu mama wa Johana Ng'eno is my mother, na akiniuliza kitu kama mtoto wake lazima nifanye bila kukawia. Tumekubaliana watu wetu? Mimi nataka niseme kwanza, nikimalizia hiyo nilikuwa imenilete, niambie nyinyi wazee wameniomba hapa ya kwamba wazee wa jamii ya Kipsigis na wale wazee wa Kikuyu wakae waketi, watafute amani, watafute urafiki. Nimekubali hiyo, tutapanga mara moja. Wazee ya jamii ya Wakikuyu, wazee ya jamii ya Kipsigis waketi, watafute urafiki.